Katibu.
Kauli za mawaziri.
Kauli za mawaziri. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Shirika la Ushirikiano wa Kimataifa la Japan JICA imeandaa mashindano ya riadha kwa wasichana yatakayofanyika tarehe 25 na 26 Novemba mwaka huu wa 2017 Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo kuu la mashindano haya ni kutoa fursa kwa vijana wote wa kike nchini wenye vipaji katika riadha waweze kuonesha uwezo wao kwa kushindanishwa na wenzao kiwilaya na kimkoa na hatimaye kitaifa jijini Dar es Salaam tarehe 25 na 26 Novemba mwaka huu. Watakaofikia au kukaribia viwango kimataifa tutawalea kiufundi ili watuwakilishe katika mashindano yajayo ya kimataifa yakiwemo ya Jumuiya ya Madola Australia mwaka kesho 2018, All Africa Games mwaka 2019 na Olimpiki Tokyo Japan mwaka 2020 na mengine ya kimataifa. Mashindano haya ambayo yanafadhiliwa kitaifa na JICA yamepewa jina la Women Pre-Olympics Trials Towards the 2020 Tokyo Olympics. Yatahusisha wilaya zote za Tanzania ambazo zitatoa wanariadha bora watano na kiongozi au mwalimu mmoja wa michezo kwa kila mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu huu tunaotumia mwaka huu utasaidia sana nchi kuwa na uchaguzi mpana wa vipaji tulivyonavyo nchi nzima badala ya kutegemea uteuzi wa wanariadha wetu ufanywe na asasi chache za michezo jijini Dar es Salaam. Hivyo tutakuwa na jumla ya wanamichezo 186 katika mashindano hayo ambao watakapokuwa jijini Dar es Salaam mpaka wanaondoka watahudumiwa na JICA kwa kushirikiana na wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, historia inaonyesha kuwa miaka ya 60, 70 na 80 tulikuwa na wanariadha wazuri sana wa kike kama akina Mwinga Mwanjala, Nzaeli Kiomo, Restituta Joseph, Ruiza John na kadhalika, ambao waliletea taifa letu sifa na heshima kubwa katika michezo. Vile vile historia inaonyesha kuwa medali ya kwanza kimataifa ya riadha ililetwa nchini na mwanamama Bi Teresia Dismas ambaye alishinda mchezo wa kurusha kisahani mwaka 1965, miaka minne tu baada ya uhuru, kwenye mashindano ya All Africa Games nchini Congo Brazzaville. Rekodi hii iliyotukuka ya michezo haikuendelezwa baadaye kutokana na kukosekana kwa msukumo stahili wa michezo ambao sasa tumeurejesha. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kampeni hii ya kupata wanariadha bora wa kike nchini ifanikiwe, niruhusu kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge wote wahakikishe kwamba wilaya zao zinafanya uteuzi wa wasichana bora kwenye riadha ndani ya wiki hii na ijayo, ili kuipa mikoa muda wa kutosha kufanya uteuzi wa wanariadha watano na kiongozi au mwalimu mmoja ambao watasafirishwa Dar es Salaam kabla ya tarehe 25 Novemba 2017 tayari kwa michuano hiyo. Mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mikoa 14 tu kati ya 31 ambayo tayari imefanya uteuzi wake na kuwasilisha orodha kwa washiriki na kuwasilisha orodha za washiriki kwa waandaaji Dar es Salaam kwa maana ya JICA na wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini ya wizara kwamba waheshimiwa wabunge watahimiza na kuhakikisha kuwa wilaya zinatekeleza wajibu wao katika hili na vyama vya riadha vya mikoa na kamati za michezo za mikoa vinashirikiana kwa karibu na kufanya uteuzi wa wanariadha bora bila upendeleo au uonevu na kutuma majina yao kwa waandaaji mwishoni kuwasafirisha hadi jiji la Dar es Salaam ambako maandalizi ya kuwapokea na kuwahifadhi yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana.